Andika, pengo lako linazibika. Ndani ya eneo ambalo wana wa Mungu wa Wayahudi walikuwa wakiishi, adui alijiinua. Maandiko yanasema adui yao alikuwa anaitwa Haman. Maandiko yanaonyesha vile ambavyo Haman alibadilika, na ukisoma kwenye Biblia unaona namna ambavyo Haman alibadilika, sio kwa sababu nyingine. Haman alibadilika kwa sababu tu anataka kuabudiwa. Kilichomkwaza Naaman, kilichomfanya Naaman apange mipango ya kuwaua Wayahudi wote ni kwa sababu Haman alikuwa anataka kuabudiwa. So Haman anatafuta kuabudiwa, wanadamu wanamjua wanayepaswa kumwabudu. Jioni ya leo nimekuja kukutangazia hivi, wakiweko watu wanaotaka kuchukua nafasi ya Mungu katikati ya maisha yako, ni lazima wawepo watu wanaoijua thamani ya Mungu kwenye maisha yao, kwenye level ambazo hautamuweka mwanadamu yoyote kwenye nafasi ambayo Mungu anapaswa kuwa. Kwa kifupi, Mungu hashei utukufu na mwanadamu, hata kama ana cheo chochote, mbingu hazitashare utukufu na mwanadamu wa aina hiyo. Maandiko yanasema wakati wa kutokea haya tuliyoyasoma kwenye kitabu cha Esther sura ya 4 huo mstari wa 13 na 14, maandiko yanasema ulikuweko wakati ambao huyo mwanaume anayeitwa Haman alipata cheo, aliongezewa position ya madaraka kwenye ufalme wa mfalme Ahasuero. Akiwa ameongezewa cheo, cheo huwa kinakuja na masharti yake. Haleluya. Sasa yako maelekezo ya mfalme Ahasuero kwa mtu mwenye position kama ya Haman. So kwa sababu ilikuweko utaratibu wa kufanya, maandiko yanasema alipokuwa akipita Haman, watu wote waliomuona Haman waliinamisha vichwa chini, wakupiga magoti walipiga magoti, wakuinama hivi kusujudu walifanya hivi. Lakini katikati ya hao watu alikuweko mwanaume mmoja anaitwa Mordekai. Yeye ni Myahudi, yeye anajua anayepaswa kusujudiwa, anayepaswa kuabudiwa ni nani. Anytime Haman akipita, maandiko yanasema Mordekai alikuwa hainami, Mordekai alikuwa hasujudu. Jambo hili likawa kwazo, likawa tatizo juu ya chawa wa Haman. Maandiko yanasema wakamfikishia habari bwana mkubwa, wakamwambia bwana mkubwa, wote tunatii unachosema, lakini yuko mwanaume mmoja anaitwa Mordekai hatii kile utachotuamuru tufanye. Kumbe watu wa Mungu tuliopo kwenye ibada hii, nataka mtu anielewe kwa sauti kuu ya kwamba hata kama una dhiki.